Achilia moyo wako, mwambie Bwana, achilia mbele yako, mwambie achilia, achilia, mwambie Bwana, neema yako inatosha, neema yako inatosha asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, neema yako inanitosha, neema yako inanitosha, neema yako inatosha, neema yako inatosha.
Neema yako Jehova inatosha. Neema yako Kristo Mungu wangu inatosha. Ni neema tu Baba inatosha maishani mwangu Bwana.
Nahitaji neema yako alfajiri ya leo, nahitaji neema yako, nahitaji neema ya kuzaa, nahitaji neema ya kufunguliwa, nahitaji neema ya kuponywa, nahitaji neema Jehova, nahitaji Jehova neema ya kwenda mbele, nahitaji neema ya kuangusha madhabahu ya familia, nahitaji neema ya kuangusha madhabahu iliyoko mbele yangu, nahitaji neema alfajiri ya leo, nahitaji neema alfajiri ya leo, nahitaji neema yako, naita neema yako.
Neema kwa familia yangu, neema kwa watoto wangu, neema kwa ndugu zangu, neema kwenye kazi yangu, neema kwenye mke wangu, neema kwenye afya yangu. Baba, neema yako Baba, neema yako ikanifanyie, neema yako ya uzima, neema ya uponyaji ikanitangulie Jehova, katika Yesu Kristo Bwana. Nahitaji neema yako Jehova Baba, ninaomba jina lako Bwana, Yesu Kristo Bwana,
Iko madhabahu iliyonikamatilia, iko madhabahu iliyotushikilia Bwana.
Yesu Kristo Mwokozi, Baba, neema yako Baba, neema yako yatosha, neema yako yatosha,
Nahitaji neema yako alfajiri ya leo, nahitaji neema ya uponyaji, nahitaji neema kwenye madhabahu hii ya accident, nahitaji neema yako Bwana kwenye madhabahu hii ya ucheleweshwaji, nahitaji neema yako Bwana kwenye madhabahu hii ya vifo kabla ya wakati.
neema yenye uweza, neema yenye nguvu, neema yenye uzima, neema yenye uhai, neema yenye mamlaka, neema Bwana ya kufanikiwa, neema ya ushindi, neema ya kutoa, neema Bwana, Baba, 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 Yesu Kristo Baba, neema yako neema yako
Nahitaji neema yako kwenye madhabahu ya magonjwa ya familia.
nikakuone Bwana, nikakuone Bwana, nahitaji neema yako Baba, uniangalie, neema yako ikanitangulie, ikanishindie Bwana, ikanitoshe Bwana, ikanishindie Jehova, ikaniponye kwa uwezo wako, kwa mamlaka yako, kwa uweza wako Baba, neema Baba, neema ya Baba, neema yako Jehova ya ukombozi.
Nahitaji neema yako alfajiri ya leo kwenye kila madhabahu ya mauti, madhabahu hii ya kunikwamisha. Nahitaji neema yako alfajiri ya leo. Nahitaji neema Yesu Kristo, nahitaji neema yako, nahitaji neema dhidi ya madhabahu inayonizika, madhabahu ya utasa, madhabahu ya uvimbe tumboni, madhabahu hii ya kutokuolewa, madhabahu ya kutokujenga nyumba, madhabahu hii inayoniandama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nisaidie Jehova, yenye madhabahu ya kutamka,
Na wewe kila mmoja unayeangalia television hii kutoka Mahanaim Tanzania Church, hebu mwambie Bwana, ninahitaji neema siku ya leo.
kubomoa, neema yako Baba, Baba Baba Yesu Kristo Bwana, tembea tembea neema kwa kanisa lako Baba, kwa madhabahu yako Baba, neema kwa huduma yako Baba, neema Baba, neema kwa kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Iko madhabahu kwenye familia yetu, iko madhabahu inayotufuatilia, hatuzai, hatubarikiwi, tumekuwa hatuolewi. Mwambie Bwana, nahitaji neema. Hapo unaponiangalia mwambie Bwana, nahitaji neema yako.
Baba,
Hapo unapoangalia kutoka Mahanaim, hebu mwambie Bwana, nahitaji neema.
Yesu, Yesu, neema Bwana, neema ya ukombozi, neema ya ukombozi Bwana.
Iko madhabahu, madhabahu ya ucheleweshwaji, madhabahu ya kutokupata kazi, madhabahu ya kutokujenga, madhabahu ya miungu, madhabahu ya accident, madhabahu ya ajali, madhabahu iliyofunga tumbo, madhabahu ya utasa, madhabahu ya kukosa kibali.
Baba tuoshe, Baba tuoshe, Baba tuokoe kwa neema yako Bwana, tunaiachilia neema yako Bwana, inagusa maisha yetu
Iko madhabahu, ewe madhabahu, katika jina la Yesu uliyefunga watoto wangu, mwambie ewe madhabahu uliyefunga watoto wangu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa neema yako Bwana, tunaiachilia Baba, kwa neema yako Bwana, Bwana, utuokoe
Tumekombolewa na damu ya Yesu, tumekombolewa kutoka ufalme wa giza, tumeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu katika jina la Yesu.
Tumetembeza Baba, tembeza Yesu
Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwa mara ya kwanza, ita damu ya Yesu kwa mara ya pili, ita damu ya Yesu kwa mara ya tatu. Sema, Baba Mungu, ninakuja kwako, ninakimbilia kwako, ninaomba unirehemu, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kukimbilia Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakuja kwako Yesu Kristo, nakuita Yesu, tawala maisha yangu, tawala Bwana, tawala maisha yangu. Iko madhabahu iliyonikamatilia leo, nimesimama kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Yesu ndiye mfalme, Yesu ndiye muweza wa yote, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye Mwokozi, yeye aliyekufa pale msalabani akateswa siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu akafufuka, akafufuka, hayumo kaburini, na miili mingi ilifufuka ikatoka kaburini katika jina la Yesu. Madhabahu ya familia hauna kitu kwangu, madhabahu ya ukoo hauna kitu kwangu, madhabahu ya umauti hauna kitu kwangu. Ewe madhabahu, hauna mamlaka kwenye kila anayeomba alfajiri ya leo, hauna mamlaka kwangu mimi na kwa mke wangu na kwa watoto wangu katika jina la Yesu. Baba, ninasimama mbele zako, ninakuja.
Mbele zako kwa niaba ya familia, naileta familia yangu, naleta ukoo wangu katika jina la Yesu. Ninauleta ukoo wangu, mwambie Bwana, ninauleta ukoo wangu, nauleta ukoo wa Minga, nauleta ukoo wa Minja, nauleta ukoo wa Abraham, nauleta ukoo wetu. Taja ukoo wako, sema Bwana, kwenye kila madhabahu, kwenye kila familia iko madhabahu, madhabahu ya ukoo wetu iliyotukamatilia, imetushikilia, inaamua vifo vya ghafla, inaamua Bwana nini tule, inatuamulia tuvae nini, inatuamulia tusomeje, inatuamulia. Leo ninakataa, nimekimbilia kwenye madhabahu iliyo kuu. Iko madhabahu iliyo kuu, madhabahu ya Mtakatifu Yesu, madhabahu ya Simba wa kabila la Yuda, madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya Yesu. Ninakuja kwako, naleta familia yangu kwako, naziangusha kila madhabahu katika jina la Yesu. Naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu. Najitengamanisha na ukoo wetu. Hebu jitengamanishe na ukoo uliozaliwa, jitengamanishe na ukoo uliokushikilia, jitengamanishe hapo ulipo, jitenganishe wewe kama umeolewa, jitengamanishe pamoja na watoto wako, wataje majina yao, jitengamanishe na watoto wako, tenganishe na mume wako. Hebu jitenge na hiyo madhabahu, madhabahu inayowashikilia, madhabahu ya umauti. Kama ni magonjwa, lile jambo la familia linalowapata kila wakati, hammalizi shule, hamuolewi, ama mnazaa ndio mnakwenda kuolewa, ama mnaolewa hamzai. Ni wakati wa kumwambia Bwana, ewe madhabahu, madhabahu ya gonjwa la familia, niachie kwa jina la Yesu, niachie. Najitenga kwa damu ya Yesu. Wewe unayepitia damu ya kuzaliwa, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu. Najitenga, najitenga na madhabahu ya ukoo, najitenga na madhabahu ya familia, najitenga kupitia kitovu cha mama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakata mawasiliano na ukoo wetu, nakata mawasiliano. Hebu kata mawasiliano na ukoo wenu. Wewe umekombolewa, umeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Hebu sema ninajitenga, naitumia damu ya Yesu. Sema najitenga alfajiri ya leo, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu. Baba zetu walitenda dhambi na leo hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Hiyo ni Maombolezo 5 na ule mstari wa 7. Mimi nakataa kuyachukua maovu, maovu yanayotembea kwenye damu, maovu yanayotembea kwenye madhabahu ya familia, maovu yanayotembea kwenye madhabahu ya ukoo, kutokuona, kuwa na presha, kuwa na kisukari, kuwa na kansa, kuparalyze katika jina la Yesu. Magonjwa hayo na yakataa, ulimwengu wa roho na yakataa. Hebu kataa kwa nguvu zako, kataa katika jina la Yesu. Nakuita Yesu uwe mtawala, nakuita Yesu, maana madhabahu iliyo kuu ni madhabahu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nakuita Yesu, katika jina la Yesu nakuita Yesu Kristo. Alfajiri ya leo, ulimwengu wa roho, madhabahu zozote naziangusha, madhabahu zilizoko angani, zilizoko ardhini, zilizoko baharini, naziangusha kila madhabahu, kila madhabahu iliyoingia agano, iliyoingia agano na bibi wa familia, na babu wa familia, na shangazi, na mjomba, na mtu yeyote nayemjua, nisiyemjua, maagano yoyote, maagano yoyote ambayo wewe madhabahu unapata nguvu kwa sababu la agano la damu, agano la damu za mbuzi, damu za kuku, damu za wanyama, damu za watu. Leo hii nakujia kwa damu ya Yesu, nakujia kwa damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, nasambaratisha, nasambaratisha madhabahu zote, nazishusha madhabahu za umauti, nazishusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana kwa wema wako. Asante Bwana Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Endelea kukaa uweponi mwa Bwana tunapoenda kujifunza neno la madhabahu, na hakika utakwenda kufunguliwa